Amen.
Shangwe la vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amina. Fungua namba 38. Tukamwambie leo tunamwendea Yesu kwa utakatifu kabisa. Si ndio mama? Tusimsihi kwa kweli. Kama ni kuanza tuanze upya tena. Pale tulipokosa tujirekebishe. Asante Yesu. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu. Njia, njia
Mimi na wewe,
oh, ni mo, ni mo.
na
Oh, hapa, hapa. Na furaha. Eh, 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 yeah, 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 yeah. Eh, kwake, kwake. Oh. Na milele. Na furaha.
Tutaiona.
Kwake, kwake. Woo! Na milele. Wangojea, wangojea. Furaha,
Mkisikia
yeah, yeah. Woo!
wetu pia
Na furaha. Eh, eh. Na yeah, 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 yeah. Oh. Kwake, kwake. Woo! Na milele. Na furaha. Na yeah, yeah, yeah. Oh, kwake, kwake. Woo! Na milele. Wangojea, wangojea. Siki, siki. Huruma, huruma, huruma. Ewe, ewe. Na furaha. Na yeah, yeah. Woo! Oh, kwake, kwake. Woo! Na milele. Na furaha. Na yeah, yeah. Oh, kwake, kwake. Woo! Ona milele. Na furaha. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Oh, kwake, kwake. Woo! Na milele, na milele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amina.
Amen.
Asante praise. Haleluya. Ni wakati wa sifa sasa. Haleluya. Mwambie jirani yako bado tunaendelea.
Amen.
Tunataka leo kumkanyaga shetani mpaka aelewe kina mama ni jeshi kubwa. Haleluya. Changamka mama. Yaani jeshi nani shetani humkanyaga kilezi kilezi eti hivi. Yeye anapokuja kwako anakubembeleza. Si anakukanyaga kweli kweli? Na wewe leo tumkanyage kweli kweli mpaka ipate kuiona.
Haleluya. Hebu piga makofi na vigelegele unapoenda kumsifu Mungu.
Haleluya. Haleluya. Twende tukamsifu Mungu sasa. Amen.
Katika uwepo wako unavyoenda kumwabudu Mungu wetu.
Haleluya. Tunaenda kumwambia Mungu wetu unastahili. Mungu wetu anastahili sifa za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna shida simama tu kamwabudu Mungu.
Wastahili sifa za moyo wangu,
Yesu,
na kuabudu,
Yesu,
uliniumba nikuabudu,
Baba,
na kuabudu,
tunakuabudu peke yako unaweza.
e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu.
Haleluya. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu. Wastahili
Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Mwabudu Mungu kwa kinywa chako pendwa. Haleluya. Ewe Yesu.
na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu,
Haleluya. Tunakuabudu Mungu wetu maana unastahili. Oh, Yesu wastahili.
e Yesu, wastahili
Mwambie Bwana Yesu unastahili.
sifa za moyo wangu, na kuabudu,
Maana uhai ulionao mpendwa ni Mungu tu. Ninakuabudu Mungu peke yako unastahili wewe.
uliniumba nikuabudu, na kuabudu.
Oh, Baba. Hebu mwabudu Mungu, tazama ni wangapi hawapo.
Tunamwabudu Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Pointi ya pili, ametuvusha mahala. Ametuvusha mahala. Yako mambo ambayo ametutetea. Kuna mahara tulizamishwa, Yesu akatutoa. Kuna mahara ambako tulisahauriwa, tulizarauriwa, tulitukanwa. Kuna mahara tulikatariwa, Yesu akatuvusha. Andika tu, kuna mahara katuvusha.
Na ndio maana tunastahili. Hapo hapo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kutoka 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kuna mahali ametuvusha. Kwa nini leo anatuagiza wanawake tumpe utukufu mwingi mwingi, tumwabudu na tuje mbele zake kwa sadaka? Kuna mahali katuvusha. Hiyo Kumbukumbu ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 1 hadi 2. Bwana Yesu asifiwe. Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu wa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Unapoona ya kwamba wakaliingiza sanduku la Mungu, ina maana kuna mahali ambako liling'ang'ania, kuna mahali ambako lilishikwa na maadui, lakini leo hii wamekuja kulikomboa, wamekuja kulipata. Daudi amepigana vita mpaka ile sanduku wamelipata. Inasemaje? Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina lake. Nikasemaje? Tuna msifu Mungu, tunampa utukufu kwa sababu kuna mahali katuvusha. Kuna mahali katuvusha. Kuna mahali katuvusha. Kutoka 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Amen.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Kwa maana ametukuka sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili.
Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mstari wa pili, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado tunatembea kwenye utukufu, utukufu. So umesikia pale mwisho, nami nitafanyaje? Nami nitamtukuza. Hatujatoka nje na maada, tunatembea kwenye utukufu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu gani? Hii Kutoka 15, 15. Kutoka 14 waling'ang'ania wapi? Bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 14 waling'ang'ania bahari ya Shamu. Waling'ang'ania bahari ya Shamu, wamevushwa, wamevushwa. Walipovushwa ile Kutoka 15 hii ndio wanasema watamwimbia Bwana, watamwimbia Bwana kwa sababu farasi na wapanda farasi wamefanyaje? Wamezamishwa, kwa sababu amewaokoa. Wanaahidi ya kwamba Bwana watamtukuza. Bwana asifiwe. Watamtukuza Bwana kwa sababu kuna mahali amewavusha. Kwenye kila hatua wana wa Israeli walikuwa wasahaurifu tu kama mimi na wewe. Wana wa Israeli walikuwa wasahaurifu tu kama mimi na wewe, ambavyo Mungu anatutendea, halafu tunakosa mpaka ibada, halafu tunasingizia na michango imekuwa mingi mno, halafu tunasema hawa mama nao michango yao ni mikubwa mno. Ni kwa sababu tu wasahaurifu kama wana wa Israeli, tu wasahaurifu tu. Right, tungekuwa tuna kumbukumbu kule ambako Yesu alitukokota, kule ambako Yesu alitukokota. Mtu mmoja asingeng'ang'ania kazi akasema wafanye tu sehemu na mimi Bwana nina kazi yangu. Mtu mmoja asingeng'ang'ania kazi, laiti angekumbuka kule ambako amevushwa. Usiwe msahaurifu kama hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wanajitahidi ile Kutoka 15 watasema Bwana tutamtukuza.
Wewe unasemaje ndugu yangu mwanamke wa TAG? Mungu anahitaji utukufu kutoka kwako. Kwa mwanamke wa TAG ni somo ambalo ameliandaa kwa muda mzuri kabisa, na sisi tunasema hakika Mungu alimtumia yule mtumishi aliyeliandaa hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Alimtumia. Sio kila wakati sisi wanawake tukutane kwa manunguniko, tukutane kwa kilio, tukutane kwa kuomboleza. Mungu anahitaji utukufu kwetu wanawake. Anahitaji utukufu kwetu wanawake kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza katuamini. Katuamini. Ingekuwaje kama watoto wangeitwa jeshi kubwa, wewe ungekaa kwenye nafasi gani? Wababa wangeitwa jeshi kubwa, wewe ungekaa kwenye nafasi gani? Unaichezea nafasi mpendwa, unaichezea nafasi. Kuna wababa nawaona hadi wanawivu, wanasema ingekuwa siku yangu hiyo minuzi isingetosha. Nakwambia wangetambaria mpaka migongo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wababa wa namna hiyo. Wanasema mbona wanawake mmependelewa sana? Mbona wanawake mmependelewa sana? Sikukuu. Sikukuu, Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya wamama. Ndio maana Mungu anahitaji utukufu kutoka kwetu wamama. Anahitaji utukufu kutoka kwetu wanawake. Kuna mahali ametutetea. Kuna wanawake tumeambiwa ndio wabeba maono wa kanisa. Wanawake ndio wanaolibeba kanisa kwa maombi. Mwanamke ndiye anayebeba familia. Mwanamke, si Biblia ikasema eti mwanamke, sio eti nitatoka nje na neno la Mungu. Biblia imesema mwanamke atamlinda mumewe kwa maombi. Kwa nini asiambiwe mwanamume kwamba atamlinda mwanamke kwa maombi? Wewe umepewa majukumu makubwa, umepewa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa upendeleo mpendwa, umepewa upendeleo mkubwa sana. Ni upendeleo mkubwa sana, na ndio maana Mungu anahitaji utukufu kutoka kwako wewe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ametuvusha sehemu nyingine. Point ya tatu. Katikati ya utukufu Mungu anashuka haraka. Katikati ya utukufu Mungu anashuka haraka sana. Bwana apewe sifa. Kwa nini Mungu anahitaji tumtukuze? Kwa nini Mungu leo anasema wanawake njooni mbele zangu kwa sadaka, kwa kuniabudu, kwa kunitukuza? Katikati ya utukufu Mungu anashuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya utukufu mwingi Mungu anashuka zaidi. Leo hii wanawake tumejaa.
Jehova Nisi, zidi kuonekana katika makanisa mbalimbali Mungu, onekana kwa watoto wetu, onekana kwa uzao wetu Jehova Nisi. Tazama watoto wetu wa mtakatifu, badilisha shoga. Bwana Yesu, zaidi yako mfalme wa falme, tuseme nini mbele zako Bwana? Kwa ajili ya kutoa mazito kwako Jehova Nisi, kwa ajili ya kulia kwako Jehova Shama. Tazama watoto wetu mfalme wa ya leo, tunaleta mazito haya kwako Jehova. Tunahitaji kupokea msalaba huu Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Ni watoto walioelemewa na mizigo Jehova, kupitia uzao wetu mfalme wa falme. Komboa watoto wetu katika roho mbaya, katika roho za uzinzi, katika bangi, katika roho za madawa, katika roho za ushoga. Bwana Yesu, nenda kaokoe. Okoa vizazi vyetu Bwana, okoa vizazi vyetu Jehova, okoa vizazi vya watoto wetu, okoa vizazi vyetu mfalme wa amani, okoa vizazi vya watoto wa majirani zetu, okoa vizazi vya watoto wa ndugu zetu. Bwana Yesu, nenda ukaonekane wewe, nenda ukapigane na hao wanaopigana nao Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Nikilitia jina lako mchana huu wa leo Bwana, ukaseme na familia zetu, ukaseme na familia zetu Baba, ukaseme na uzao wetu Jehova, katika jina lako Yesu Kristo. Shetani amejiinua kwa ajili yao, shetani amejiinua kwa ajili ya uzazi wetu, shetani amejiinua kwa ajili ya uzao wetu, katika jina lako Yesu Kristo.
Ombea familia yako, familia yako, lilia watoto wako, lilia ndugu zako, lilia Bwana. Turehemu watoto wako siku ya leo Bwana. Wanawake masaa ya maombi Bwana, wanapoleta mahitaji yako mbele zako, wanapoleta mahitaji yako Bwana. Mungu, inua watoto wetu. Akili zetu peke yetu hatuwezi Bwana, bali sema wewe, wewe Bwana, bali simama peke yako Baba. Asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa miungu kwa mchana huu wa leo. Wanawake hawa WWK wanavolilia vizazi vyao, wanavolilia uzao wao, wanavolilia taifa, wanavolilia watoto wao, katika jina lako Yesu Kristo, kwa kuwa unaweza, Yesu kwa kuwa unapokea. Asante Yesu kwa kuwa unajibu. Asante Yesu kwa kuwa unapigana maadui zetu. Asante Yesu kwa kuwa unaweza. Asante Yesu kwa kuwa ni kimbilio. Asante Yesu unayepokea mizigo yetu. Asante Yesu kwa kuwa ni mwenye huruma. Asante Yesu kwa kuwa ndiye unayejibu. Wewe usiyeshindwa na kitu Bwana, wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ni mwanzo. Asante Bwana. Asante. Asante Bwana,
Yesu tusaidie.
asante, wewe ndio tunayesema nao peke yetu, mfalme wa wafalme hatuwezi.
Yesu tusaidie. Wewe tu mfalme.
Asante mfalme.
Yesu tunakutukuza.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Wastahili,
Wastahili sifa za moyo wangu
wastahili Bwana,
na kuabudu,
uliniumba ni kuabudu, na kuabudu
na kuabudu,
e Mungu wangu,
e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu.
Nisikie shangwe na vigelegele.
Amen.
Vigelegele ni vidogo, nisikie vifijo kwa wababa. Haleluya.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ni wakati mzuri kabisa uliotukuka mbele za Mungu. Ni siku njema, ni siku ya kumshukuru Mungu. Kanisa, tukae chini. Unapofika siku kama hii ya leo, inabidi umwambie Mungu wako, Mungu ninakushukuru. Haleluya. Hivi kuna wangapi waliokuwa katika mahospitali? Kuna wangapi walioketi majumbani?
Sio kwamba hawana sababu ya kufika katika hema la Bwana, bali ni shetani. Haleluya. Amina. Kuna wengine shetani amejiinua akawaweka mahospitali. Haleluya. Si kwa akili zao wala si kwa mawazo yao. Kuna kitu mbele yao. Amina. Kwa hiyo hapo inabidi tumshirikishe Mungu. Amina. Ni wakati mzuri kabisa kusikia vigelegele kwa wamama vingi sana. Hivyo ni vigelegele vya kumtukuza shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kusikia vigelegele vingi kwa wanawake.
Maisha
Amina. Haleluya. Kwani leo si siku yetu? Amina. Sasa inabidi shetani tumwaibishe mpaka akome mwenyewe. Na kashakoma kuanzia asubuhi ya leo, amekoma tu. Amina. Huu ni wakati mzuri kabisa tunavyoenda kuanza sherehe yetu. Amina. Kwa nini usimshangilie Mungu tena?
miaka inasogea, najua nitafika.
Maana tumeanza. Kuna wengine ambao hawajui WWK ni nini. Amina. Wanaona tu kwamba hapa wameimba, lakini hatuelewi, hatuoni ubwabwa. Ubwabwa si umeshalishwa hapa? Unataka ubwabwa gani tena? Haleluya. Huo uliolishwa hapa hujashiba? Au unataka na nini tena? Humu kuna nyama kila kitu. Kuna masontojo yaliyo, hey, we ache tu. Kwa kina Ayubu kote huko kuna masontojo tu. Yote hayo umelishwa wewe, umeshiba. Hebu pokea tena kwa jina la Yesu. Amina. Wakati huu mzuri kabisa, mzuri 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 uliotukuka. Amina. Naenda kuwainua wamama wote. Amen. Hebu tusimameni kwanza.
Maisha ni safari ndefu, miaka inasogea, najua nitafika tu, japo natembea.
Hebu cheza kidogo hapo ulipo, kidogo tu. Amina.
Imani yangu imepotea, mboni zangu zimeshakufa, mbele yangu naona giza, adui zangu wamenisonga.
Huku unapiga makofi namna hii. Eme. Nitegemea kusikia shangwe na vigelegele.
Nitajipa moyo, Mungu atanitetea. Nitajipa moyo, Mungu atanitetea. Najua kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na mwanzo wake wa uhai jua mwisho kifo. Hata hili litapita, hata hili litapita.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nilitarajia wamama wakati mnacheza namna hiyo huku mnasogea madhabahuni. Mbona mnaniangusha kiasi hicho? Hebu sogeni madhabahuni taratibu. Hivi mnajua kama wamama mnaheshimiwa? Mnaheshimiwa kuanzia ndoa zenu. Amina. Mwanamke popote pale unaposimama unaheshimiwa. Haleluya. Hebu tupite hapa madhabahuni kwanza. Niwaone wamama wapendezao, habari watangazao habari njema. Tuna wimbo wetu pambe hapa. Wewe ulikuwa unaonaje? Alafu sikizeni niwaambie kitu. Leo hatutoki tupu hapa. Tumeimba, tumerekodi, hata vigelegele napo hamna.
Hata hili litapita.
Hebu simama juu sasa. Jamani.
Tafakari maisha, maisha ya ajabu sana.
Hapo tuna mwenzi baba yetu. Huko alipo leo atuone Gospel TV kwamba kumbe huko.
Fumbo ameweka Mungu, hakuna anayejua kesho. Nayatafakari maisha, maisha ya ajabu sana. Fumbo ameweka Mungu, hakuna anayejua kesho. Wakati wewe Anakula karamu, fumbo ameweka Mungu, hakuna anayejua kesho. Fumbo ameweka Mungu, hakuna anayejua kesho.
Ipo siku yangu tu,
Jua maisha ni foreni,
ipo siku yangu tu,
siku moja tutawini wanangu,
ipo siku yangu tu,
bado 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 bado,
ipo siku yangu tu.
Nionyeshe, nionyeshe yapi mapenzi yako, nionyeshe, nionyeshe yapi mapenzi yako. Haya ninayoyaona Bwana, yapi mapenzi yako? Haya ninayoyapitia Bwana, yapi mapenzi yako? Dunia imejaa watu wa kila namna, wengine ni vibaka, wengine magangsta, wengine ni madoni, wengine masikini, ili mradi wote tupo safarini, wengine kanisani, wengine vilabuni, siku moja wote tutakutana chini. Nionyeshe, nionyeshe yapi mapenzi yako, nionyeshe, nionyeshe yapi mapenzi yako. Haya ninayoyaona Bwana, yapi mapenzi yako? Haya ninayoyapitia Bwana, yapi mapenzi yako? Dunia imejaa majaribu, changamoto na mateso, yeah. Oh.
Siku yangu tu,
Wakati wa mafanikio yangu,
ipo siku yangu tu,
nitainuka chini kwenda juu.
Ipo siku yangu tu,
Siku yangu,
ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu,
Jua maisha ni foreni,
ipo siku yangu tu,
siku moja tutawini wanangu,
ipo siku yangu tu,
bado bado bado,
ipo siku yangu tu.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo katika foleni yetu. Hey, unatoka unaenda wapi? Unatoka unaenda wapi wakati wewe ndio jeshi kubwa? Amina. Hey, panga foleni vizuri mwanamke, usishangae. Panga foleni hapa, mstari safi. Tunaenda kumwimbia Mungu wetu. Amina. Hey.
Ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, aliyepasua bahari ya Shamu. Ninamtangaza ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, aliyewaponya wakoma. Ninamtangaza ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, anayetuponya na sisi.
Haleluya. Haleluya. Hivi walipendeza hawajapendeza? Wamependeza eh? Sasa mbona sijasikia vigelegele? Haleluya. Lilikuwa ni jambo la kumshangilia Mungu mpaka amina. Naona hapa vyombo vyetu vina nadhani tunasikia eh? Yaani huu wimbo ilikuwa sio kuusikia unakoroma koroma kama hivyo, si ndio? Huu ni wimbo pambe. Jasho lilikuwa linatutoka kwenye kurekodi ile mbaya. Mwalimu mpaka na fimbo ametuchapa siku hiyo. Haleluya. Kama huelewi unapigwa. Amina. Wewe mbona hujaja? Mlikuwa mnaogopa fimbo? Hamna. Haleluya. Tumechapwa na Yesu mpaka tukaelewa. Haleluya. Huu ni wakati mwingine mzuri kabisa wa mama wote, naomba tutoke nje. Amina. DJ tunaomba wimbo wa kuwatoa mama nje. Amina. Si hawataki kushangilia. Makofi na vigelegele hawataki, watoke tu nje. Amina. Tutoke nje, wamama tutoke nje. Vigelegele hamtaki, kusimama hamtaki. Twendeni nje.
Bwana utukufu wa jina lake.
Wanawake wote, wanawake wote, uwe mtoto wa kike. Humu libaki na wababa tu. Haleluya.
Utukufu wa jina lake.
Wote nje, wote, wote.
Mbele zake. Enyi mataifa, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mbele zake. Enyi watu wote, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mbele zake. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mchungaji tunaomba hapa mbele pamoja na mama. Watoto kokote walipo, watoto wa baba mchungaji. Naomba niitie watoto wa baba mchungaji.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana.
Kina Seki wako wapi? Kina Seki na Seka, changamka, changamka.
Shikeni, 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 mimi
Wewe si mtoto.
Mwenye nguvu wa hii bahasha yangu. Hizi beti hizi tulizisahau hizi. Jose.
Kwa hiyo tunaendelea.
Ngoja kwanza waingie watoto.
Sawa, kae kwa heshima yake bwana. Kama wewe ni mziwanda na kae mziwanda.
Wanapoingia katika hema la Bwana sasa wanaileta sadaka mbele za Mungu.
Jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Yesu. Yesu.
Huku Haleluya. Hebu tumshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Wamama mmependeza, wamama mnatabasamu, wamama mnabatasha, mnabashasha. Hebu shangilieni tena. Nitaka kusema mna butterfly. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya furaha jamani, tutachekea wapi? Tunune tuna nini? Mungu ndiye aliyetuwezesha kufika wakati huu. Amina. Si tupo hemani mwa Bwana, tukanune tena au tunune? Tukinuna hata hatupendezi. Haleluya. Amina. Wakati huu ni wakati wa kumkabidhi sadaka yetu mama yetu au familia ya baba yetu. Nadhani huko alikuwa anatufuatilia. Amina. Hapa tuko live. Kwa hiyo Segela huko anachekea moyoni tu kwamba watoto wangu ndo hao hapo. Amina, si ndio eh? Huyu hapo anamuona Aneti Mponda. Amina. Akitazama huko anamuona Angel Mkoma. Hajakaa sawa, anamuona Grace Mtinda. Wewe, hebu shangilia kwa wazee wa kanisa wake. Amina. Haya sasa, nimkaribishe mtunza hazina wetu amkabidhi chochote tulichokuwa nacho mama yetu. Karibu mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu mpendwa, tunakupenda sana. Leo watoto wako tumesogea mbele zako. Tunaomba upokee hiki kidogo. Tunajua hakikustahili kabisa, lakini kwa moyo wa upendo kabisa, mama, tunakushukuru kwa kuwa unapenda kutuombea, unatushauri pale tunavokwama. Basi leo watoto wako tunasogea mbele zako, tunaomba upokee hiki kidogo ambacho watoto wako tumekiandaa. Asante, tunaomba upokee mama, pamoja na hii bahasha. Amina, ubarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupite mmoja mmoja wetu tuwasabai familia yetu hii. Haleluya. Ukimkumbatia hata hasa hivi unaonekana niko Gospel TV. Haleluya. Tunaanza tu tunapita. Hivyo namna hivyo. Namna hiyo wewe. Wacha we.
Nani atanitazama siku ya mateso yangu? Wengine wanao watu siku ya mateso yangu. Mara wapatapo shida, ndugu wanajitokeza. Tena ndugu wazito kutatua shida. Hata kama wanaumwa hospitali upele. Tena sio hizi hizi hospitali za kisasa. Ikishindikana hapa na Ulaya opele. Nako sio hizi hizi hospitali za kile. Je, mimi ya binti nani atanitazama siku ya mateso yangu? Nani anihuru? Naimba msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Nani atayekutoa?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi katika viti vyetu. Huu ni wakati mzuri tena namkaribisha msoma risala. Haleluya. Hey.
Mama ana neno la kuongea.
Amina kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina, nawapenda na Mungu awabariki sana. Mimi ninayo furaha kubwa na familia yangu. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Hii inaonyesha uhai wa kanisa. Jamani, amina. Inaonyesha uhai wa kanisa, na kwa sababu tuko live basi nafikiri hata mchungaji William Segela anaona haya, naona huko aliko amefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kabla sijaongea sana, naomba niwakaribishe watoto wangu wakaongee kidogo, akawasalimie.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Seka William, nimeokoka na mpenda Yesu. Asanteni kwa hiki kidogo mlichotuletea, Mungu awabariki. Yesu asifiwe. Naitwa Asalia Msegea, asante kutoka. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia wamesalimia, maana hapa sura zingine hapa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi napenda kumshukuru Mungu sana, viongozi wa kanisa, viongozi wa WWK, Mungu awabariki sana, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na baraza lako lote, Mungu awabariki. Asante sana kwa hiki ambacho mmefanya kwa ajili ya familia hii. Naomba Mungu awazidishie baraka nyingi na wafungulie milango. Bwana Yesu asifiwe. Tunakipokea, asanteni na Mungu awabariki. Lakini pia naomba nitoe pole kwa yale yote ambayo yameweza kujitokeza hapo awali, wakati tuko kwenye mazoezi, wakati tuko kwenye maandalizi ya swala zima hili ambalo leo tunahitimisha. Kuna vikwazo wakati mwingine vinajitokeza, sawa? Lakini zaidi ya yote tusameheane. Amina wapendwa. Yani kama kuna mwenzio alikukwaza, kama nilikukwaza, kama ulinikwaza, basi nimekusamehe bure, lakini na wewe nisamehe bure. Amina. Lakini pia tuvumiliane, hii safari tulio nao ni ndefu. Mungu atusaidie sana. Sipendi kuwasahau sana wazee wa kanisa pamoja na mchungaji JJ na familia yake. Mungu awabariki sana. Pia wamekuwa mchango mkubwa kwenye jambo hili. Amina. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kuongea zaidi ya shukurani tu. Mungu aendelee kuwatumia kwa vile ambavyo mnajitoa kutumika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulio nao ni mgumu sana, na ni wakati tuko kwenye nyakati ambazo ni ngumu, tuko kwenye wakati mgumu fulani hivi, lakini zaidi ya yote tunatakiwa tumlilie Mungu kila siku itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza mambo mengi kwenye semina iliyopita. Mwalimu wetu Mungu akubariki sana. Alitufundisha semina nzuri sana ya ndoa na nyumba, namna ya kuishi na familia zetu. Kwa kweli wewe ambao umekosa ile semina ni pole, ila siku nyingine basi ukisikia vitu kama hivi usikae nyuma nyuma. Mungu atusaidie sana. Semina ilikuwa nzuri, tulikuwa tunakumbushwa maana ndoa ni maisha. Kwa hiyo kama ndoa ni maisha, kadri tunavyoenda zigo yako mambo ambayo yanajitokeza, tunapaswa tuwe wavumilivu pia. Amina. Kwa hiyo semina hii imetutoa mahala na kutupeleka mahala pengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote tuendelee kumtafuta Mungu, tumtumikie Mungu, tusikate tamaa kwa jambo lolote. Mungu awabariki sana. Asanteni. Karibu kiongozi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia minong'ono huko kwenye safu hii hapa. Haleluya. Sijui niwatambulishe. Si niwatambulishe? Ili muwajue. Nitaanza na huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Prisma John Ndigonje, ni katibu wa WWK.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana.
Hongereni wanawake, mmependeza. Kwa majina ninaitwa Sima Samueli, ni mwaya niliyeokoka, pia ni makamu mwenyekiti wa kanisa hili. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hongereni sana, hii kazi mlioifanya ni kubwa mno. Yaani tumemwona Mungu kwa viwango vya juu. Haleluya. Haikuwa kazi nyepesi. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Angel Mkoma. Mimi ni mtunza fedha za WWK. Yaani hapo nilipofika ni kwamba nilimkamata shetani nikamweka mfukoni nikamwambia nisipunguze hata shilingi 100. Haleluya. Na kama uamini ukitoka hapo njoo angalia majina lako na kama hela yako ulitoa ni halali. Haleluya. Mbarikiwe sana jamani, tuendelee kutiana moyo na tusiishie hapa. Alhamisi tunaendelea na safari yetu. Haleluya. Na kutakuwa na semina nzuri kabisa Alhamisi, usipange kukosa, kwa sababu kuna vitu tulijifunza vikaishia njiani. Haleluya. Natumaini mama umeamka sasa, si ndio eh? Si ndio eh? Au bado mnaendelea kulala? Hapana. Sasa tunyanyuke tuendelee na anayekuja mbele yetu. Amina.
Kwa neno lake tukimwabudu, tetemekeni mbele zake
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Nawapenda. Hebu jichapieni makofi mazuri kwa kupendeza. Na yale ya Yesu ya juu. Haleluya.
kwa roho
Bado makofi kwa ajili ya viongozi wetu wazuri.
na kunyenyekea
Amen. Mimi ningependa nafasi hii, makofi mengine yangekuwa kameramani kwa kazi mzuri pia.
kwa roho
Najua baadaye unaenda kujiona Niko Gospel kwa kazi yake, si ndio eh? Jamani, nimepewa nafasi ya upendeleo kwa ngazi ya viongozi hapa. Yani kuna nafasi kidogo amenipa. Hata wewe na mimi mwenyewe nilikuwa kumbe sijui kama ninayo ndani yao. Haleluya. Nimewekwa kama mshauri kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa tunashauriana jambo moja ama lingine. Haleluya. Unajua kufika hapo wenyewe pia peke yao wasingeweza. Musa aliongoza ila akamwambia kwamba kazi hii peke yako hutoweza. Akachaguliwa na nani? Na Haruni pembeni yake. Kwa hiyo nimesimama kama Haruni. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nisikie vigelegele vingi sana kwa mtunzi wetu wa nyimbo inayosikika Niko Gospel TV. Na waendelee kumtafuta hata hivyo akatunge nyimbo sehemu mbalimbali. Hebu nisikie shangwe na vigelegele. Bado sijasikia shangwe na vigelegele. Nilitumaini kwamba mwanamke wa saa ya maombi na maombezi utainua kiti, utasimama kwenye kiti chako, utapeperusha kiti namna hii kwa ajili ya kumshangilia mtunzi wa nyimbo hii. Mbona mnakuwa hivyo lakini? Kwa nini tunakuwa wachoyo kiasi hiki? Mtunzi wa nyimbo leo inapeperuka Niko Gospel TV.
na kunyenyekea
Jamani, mbona tumekuwa wachoyo kiasi hicho? Yaani unaambiwa shangilia afu umekaa tu kwenye kiti. Kwani kwanza bado niache kwanza makamu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wachoyo. Amina. Katika yani sijui nisemeje. Tumekuwa wachoyo kwa kiasi kikubwa. Yaani unaambiwa mshangilie tu Mungu kwa mtunzi wetu wa wimbo mzuri. Hebu anayesema tu kwamba mimi nina buku yake hii hapa, apeperushe tu kwa malingo kabisa, aonekane Niko Gospel TV, aje aichomeke mahali hapa. Yo ikanichukulia buku yangu kwenye begi hapo. Nampa mtunzi wa nyimbo, namtolea Mungu. Na kwa maana unapomtolea Mungu sadaka, unapompa, na kwa maana tayari umeweka hazina mbele za Mungu. Hebu nyanyuka tu mwanamke wa saa ya maombi na maombezi. Alafu mpiga picha wetu ni mzuri tu. Amina. Amina. Uonekane, uonekane.
kwa neema yake
Naomba. Naomba. Ili wajue kabisa kwamba mataifa kwamba kuna watunzi wa nyimbo. Kuna watunzi wa nyimbo. Kuna watunzi wa nyimbo wanaopendwa. Amina. Wewe umekaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kaacha kazi zake kwa ajili ya kulitumikia taifa.
Katumika taifa kwa ajili ya WWK. Katunga wimbo, katutafunia.
Tetemekeni mbele zake,
Haleluya. Haleluya.
neno lake tukimwabudu.
Apate angalau chochote kile. Akifika sehemu anasema hii ni WWK. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Tetemekeni mbele zake,
Hata kama hauna buku, una 200, una 500, hebu nyanyua mwanamke wa saa ya maombi na maombezi kwa furaha na tabasamu.
kwa neema yake tuliyopewa. Kwa roho iliyopondeka na kunyenyekea kwa huzuni,
Hebu fika mahali hapa. Unaona mambo haya? Unaona kazi? Hapana.
kwa roho iliyopondeka na kunyenyekea kwa huzuni.
Pastor JJ habaki hivi hivi. Bado sijaona bado wanawake wa saa ya maombi na maombezi. Tumeambiwa kwamba tunyenyekee mbele za Mungu. Hebu rudie hicho kipande hapo. Nyenyekeeni mbele zake. Wewe. Hebu acha. Hivyo unampata wapi mwalimu hivi hivi? Au tukakodi walimu wanaotufundisha? Na mwalimu wa kutafuta akiona haueleweki anaondoka. Haleluya. Na wanalipa kwa pesa. Kwa nini tusimtangaze katika mataifa?
Tetemekeni mbele zake, kwa neno lake tukimwabudu.
Haleluya.
Tetemekeni mbele zake, kwa neema yake tuliyopewa. Kwa roho iliyopondeka na kunyenyekea kwa huzuni, kwa roho iliyopondeka na
Bwana Yesu asifiwe. Bado shilingi 1000 ifike shilingi 10,000. Hivi kweli jamani? 9,000. Nipe hapa.
kunyenyekea kwa huzuni.
Anamalizia nani? Tutajua leta hapa tumalizie. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tetemekeni mbele zake,
Jamani naombeni shilingi 1000 tujaze tu hapa. 200 200 jamani.
neno lake tukimwabudu.
Nipeni tu. Leta hiyo 200 hapa. Nipeni hiyo 200 200.
Tetemekeni mbele zake, kwa neema yake tuliyopewa.
Hamna. Jamani, hebu tuoneni aibu. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana.
Kwa roho iliyopondeka
Jamani, hebu nataka unione na mimi huku leo. Wakanione mataifa. Mwenyekiti wa WWK anavomtunza mtunzi wa nyimbo ya WWK.
roho iliyopondeka
Wewe. Yaani kwanza Segela anaipokeaje hii?
yake
200 nyingine hii hapa. Mwenyezi Mungu.
kwa neno la tetemekeni mbele zake, kwa neno lake
Unaona? 10,000 na shilingi 200. Amina. Baba akitoka na hapa akapitia hata nyama nusu, anapata na mchele, mafuta. Kwa nini yeye ale kwa macho?
tetemekeni mbele zake, kwa neema yake tuliyopewa.
Viatu vya soli yake imeisha kwa ajili ya kwenda kwa nani? Kwa producer kule kodi. Anatutafunia sisi wanawake kwa nini?
Roho iliyopondeka na kunyenyekea kwa huzuni.
Baba, pokea kidogo tulichokuwa nacho. Hey, barikiwe sana. Mungu akutie nguvu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwasahau wazee wetu wa kanisa wa saa ya maombi na maombezi.
Roho iliyopondeka
Hebu wasimame pale walipo, ikibidi wapite hapa mbele muwaone vizuri.
kwa
Wakishapita hapa wataongea neno. Mimi nawataka hapa wasiendelee kukaa huko. Wapite tu hapa.
Mpeni Bwana kwa jina lake, leteni sadaka mbele zake.
Karibuni sana mama zangu.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mbele zake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mbele zake.
Karibu sana. Hawa ndio wazee wetu wa kanisa wa saa ya maombi na maombezi. Tunawapenda mno, tena mno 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 sana. Si unaona wanavyonenepa eh? Wapo ndani ya Yesu. Sasa wewe kaa na wivu wivu wako hivyo hivyo, tutakuacha siku hiyo. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni jeshi kubwa, watangazao habari njema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru WWK, wenyekiti, makamu, katibu, tunza fedha. Mungu awabariki sana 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 kwa kazi nzuri ambayo mlioifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji pia Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ya kutulea sisi watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji kiongozi, Mungu akubariki kwa kazi nzuri ya kuwa nasi tokea Jumatano mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Tulipata semina nzuri ya ndoa ni nyumba, ndoa ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi walifika kwenye semina ile? Mungu awabariki sana ambao basi mlikosa vitu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile semina ilikuwa ni nzuri ambayo inakutoa sehemu ulipo, mahali ulipokosea basi unapata kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi semina yetu itaendelea siku ya Alhamisi. Naomba wanawake wote Alhamisi tuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuwepo hapa kwa habari ya kujifunza ili tuweze kujua tunakaa vipi na Mungu kwenye ndoa zetu, kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi mimi sina mengi sana, napenda kuwashukuru kanisa zima kwa kuweza kumtegemeza mchungaji wetu ambaye yupo masomoni. Nafikiria kabla ya wiki mbili hivi atakuwa ameshafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya yote ninaomba tu tuweze kumrudisha baba yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumebakisha wiki moja tu, mchungaji anarudi hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba Jumapili uweze kuja na chochote ili tuweze kutimiza, maana najua kabisa ile haijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ninawashukuru wote. Mama, asante kwa kutulea. Hicho kidogo ambacho tumetoa, basi mama uendelee kutuombea. Pale tunaposhindwa basi uendelee kutushauri, usichoke. Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu abariki yote. Napenda na mimi kumkaribisha mzee kiongozi naye aweze kuongea jambo. Karibu mama.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni jeshi. Mbona mmeitikia kinyonge? Ni jeshi kubwa kweli hilo? Wamama ni jeshi. Haleluya, mbarikiwe sana. Nami siwezi kuongeza maneno mengi, najua mzee Emiliana ameongea mengi, lakini kwa ufupi tu napenda kuwashukuru WWK kwa kile ambacho mmekifanya kwa mshikamano wenu. Mungu awabariki na wote walioshiriki, akiwemo mchungaji JJ kwa kushiriki katika semina na katika mambo mengine. Mungu akubariki sana, maana nasema tunapokuwa na umoja, umoja ni nguvu. Amina. Maana tunaposimama kama jeshi kubwa tunaweza kutenda makubwa, lakini tunapokuwa na matengano hatuwezi kusonga. Lakini yale ambayo mmeyaonyesha ni mambo makubwa sana. Panaweza pakawa na udhaifu, lakini huo udhaifu tunajua tutautoaje. Amina. Tunaposema akina mama ni jeshi kubwa, tuwe jeshi kubwa kweli. Tusikae pembeni kuangalia kwamba wapo watakaoenda kanisani, wapo watakaposhiriki michango. Tushiriki wote. Amina. Sio kwamba nasema vibaya, najua kwamba safari hujaweza, lakini kitakapotokea kingine tushiriki wote. Maana tunapowapeleka watumishi wa Mungu, na Mungu huko aliko anafurahi, maana wanakaa kukesha kwa ajili ya mioyo yetu. Maana tusipowawezesha kwa kweli tunakuwa tunamhuzunisha Mungu. Sina mengi ya kusema, maana nisiongee mengi sana. Mama mchungaji, tunashukuru sana, na mchungaji huko uliko, baba, tunazidi kukuombea uendelee kuifanya kazi ya Mungu. Na kumalizia kabisa, ninasema asante. Mungu awabariki wa mama wote, aibariki hii yote katika damu yako Yesu. Ninasema asante sana. Mungu awabariki.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi kwa wakati huu naomba nafasi hii kidogo mwenyekiti, tenda kuomba kwa ajili ya sadaka hizi ambazo mmetoa. Mungu awaendelee Kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo ulipo unaweza ukafunika macho yako kwa kumheshimu Mungu. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu, nikirudisha utukufu na nguvu mbele zako. Sante Bwana kwa ajili ya sadaka hizi mtakatifu ambazo watoto wako wameenda kutoa, mfalme wa amani, kwa ajili ya familia hii mtakatifu wa mbingu na nchi. Nasi tunasema asante kwa familia nzima kiujumla. Tunazipokea Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama Jehova, watoto wako si kwamba wanavyo vingi sana, lakini Bwana ni kwa ajili tu ya upendo, mfalme wa amani. Nami ninakurudishia utukufu na nguvu mbele zako mtakatifu. Nenda kawarudishie pale ambapo Bwana wamepunguza, nenda kawaongezee sana, mfalme wa amani. Nikiharibu yule adui alaye katika vyanzo vya mapato yao, akapate kunyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali Bwana Yesu, naomba neema yako na mkono wako mfalme vikaambatane pamoja nao mtakatifu. Baraka zako Mungu zisiende kuwapungukia, mfalme wa amani. Nenda kawaongoze siku hata siku mtakatifu. Wengine wana changamoto kwenye familia, E Mungu Baba, na wakabidhi mbele zako. Nenda kawatazame tena mfalme, nenda kawaguse, nenda kawaponye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Mungu, tukisema asante kwa uweza wako mtakatifu, nikikabidhi yote mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu awabariki kanisa, asanteni sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naona mama sasa ni mtoe na familia ili tuendelee na mengine. Sasa wakati huu ni muinue msoma risala tupate kuyasikia na mengineyo.
Mbele zake kwa neno lake tukimwabudu. Tetemekeni mbele zake kwa neema yake tuliyopewa, kwa roho iliyopondeka na kunyenyekea kwa huzuni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana apewe sifa sana. Basi nilisimama mbele yenu kwa majina yangu naitwa Blandina Dominic, ni msoma risala ya wamama ya siku kuu hii leo ya wamama. Haleluya. Basi ningependa utulivu na usikivu pia, tukaelewe nini ili sala yetu inahitaji. Haleluya. Nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu katika jina la Bwana. Moja ni Mambo ya Nyakati 16:29. Hebu aliyeshika Biblia yake tukumbushane Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 na mstari wake ule wa 29. Kwa haraka haraka tukasome Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 mstari wake wa 29. Uliandaliwa na Bwana. Amina.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 29. Nao unasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Amina. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpendwa mchungaji, wapendwa wazee wa kanisa, wapendwa wakuu wa idara zote, wapendwa viongozi na wapendwa watumishi wote, jina la Bwana libarikiwe. Itikia tu, jina la Bwana libarikiwe. Amina. Ifuatayo ni risala fupi. Kituo chetu cha kwanza ni historia ya idara yetu. Historia ya idara yetu ilianzishwa mnamo mwaka 2020 ikiwa na wanawake 10. Nasi tulipokea kijiti cha uongozi Mwaka 2023 mpaka sasa idara hii ina wanawake 30. Hebu jichapie makofi kidogo. Mafanikio. Mpendwa mchungaji kiongozi, tunayo furaha kukushukuru. Pamoja na mafanikio hayo, tunazo changamoto kadha wa kadha kama wanawake kuto kuhudhuria kwenye chama pamoja na makongamano mbalimbali ya section, kutokuwa na miradi ya wamama, hakuna mfuko wa wamama. Hizo ni changamoto zetu wamama. Pia ningeendelea katika mapendekezo. Tunatarajia kufanya au tunatarajia kuweka misingi ya wamama katika idara yetu. Mapendekezo ya kwanza, tunaomba kuwemo na semina za mara kwa mara za wanawake makanisani ili ziweze kutujenga juu ya utumishi wa mwanamke kwa kanisa. Pendekezo lingine, tunaomba kuadhimishwa kwa vikundi vya ushuhudiaji. Pendekezo letu la tatu, tunaomba kuzalishwa kwa miradi ya wanawake. Pendekezo letu la nne na la mwisho, tunaomba tuwe na kutembeleana. Hayo ni mapendekezo, yalikuwa ni manne. Ningependa niingie kifungu chingine ambacho kinasema neno la shukrani. Kwa namna ya kipekee kabisa, wanawake wa kanisa hili tunapenda kumshukuru Mungu kwa neema na kibali juu ya utumishi wako mchungaji kiongozi, Mchungaji William Segera, wazee wa kanisa pamoja na viongozi wote wa kanisa. Mungu awabariki sana kwa upendo na uvumilivu wetu kwetu kama idara. Mungu awabariki pia wanawake wote waliojitolea kwa hali na mali ili kufanikisha sikukuu hii. Mpeni Bwana utukufu. Mpeni Bwana utukufu. Mpeni Bwana utukufu. Bado sijasikia, hata yule ambaye anakutazama hajasikia vizuri. Mpeni Bwana utukufu. Mwanamke asingeweza kukaa mahali hapo wakati anampa Bwana utukufu. Mpeni Bwana utukufu wanawake. Amina. Risala hii imeandaliwa na viongozi wa WWK. Basi paka hapa ningefika kufika hitimisho ya risala hii. Nimefika mwisho, na Mungu akubariki wewe ambaye umesikiliza risala hii. Wakati huu ni wakati mzuri ambao ningependa kwenda kumkabidhi mama risala hii. Basi pale tunapokwenda kusimama kwa heshima na taadhima, wewe mwanamke ambaye umempa Bwana utukufu wakati huu, ningependa usimame na ukaendelea kumshangilia huyu Yesu, ambapo mama wetu mzuri anakwenda kupokea risala hii. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu kwa utukufu mzuri.
Mbele zake, kwa neno lake tukimwabudu. Tetemekeni mbele zake, kwa neema yake tuliyopewa.
Amina. Bwana asifiwe sana. Ningependa kurudisha maiki kwa MC wetu. Karibu MC, na Mungu akubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kusifiwa. Nami nashukuru, si ndio? Nimependeza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo lilokuwa risala letu fupi. Mungu wa mbinguni awabariki sana wanawake wa saa ya maombi na maombezi. Pia wa baba mbarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Tuwe wavumilivu, tuwe na upendo, tuwe na hekima, amani ndani ya mioyo iwe nyingi. Amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Kwa mama yetu mzuri aliyepokea risala, nadhani ataiwakilisha. Amina. Baba si hayupo, lakini watoto si tupo, mama si yupo, familia ipo. Na pia nizidi kumshukuru Pastor JJ kwa upendo aliokuwa nao, amezidi kuonekana nasi, anapokanyaga nasi tupo. Amina. Amezidi kuambatana na wamama kwa kuwakumbatia vizuri sana na maombi juu. Amina. Peke yetu sisi tusingeweza zaidi ya maombi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu na muda huu ni wakati mzuri kabisa nitakavyoenda kumuinua atakayetufungia katika ibada yetu hii. Na kwa maana sherehe yetu ndipo ilipoishia, si ndio? Au tulikuwa tunatamani na mchele tena? Mchele nimesema tumeshalishwa katika neno. Amina. Kuna nini tena kingine? Tunaenda kufunga ibada yetu sasa. Amina. Ni mnyanyue makamu mwenyekiti aenda akatufungia ibada yetu. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele makamu wetu mwenyekiti anavyoenda kunyanyuka kwa ajili ya kutufungia ibada yetu hii. Haleluya. Karibu mama.
Simame kanisa kwa ajili ya kuahirisha ibada. Mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu kwa majira na nyakati kama hizi. Ulikuwa pamoja nasi wiki nzima kwa ujumla Bwana, tangu tarehe 24 hata leo siku ya hitimisho ya tarehe 2. Hakika tumeuona mkono wako mfalme wa amani, hujatupungukia kila kunapoitwa leo. Tuna kila sababu ya kurudisha utukufu wa jina lako kwako wewe mfalme. Tazama Mungu wetu na Baba yetu, tunapoenda kuahirisha ibada hii Bwana, hatuahirishi baraka zako, bali tunaahirisha muda tu. Tunaomba ututangulie tunapokuwa njiani Baba, ukawe mbele, sisi tukawe nyuma. Kuna wengine wanaenda kupanda vyombo vya moto, kuna wengine Bwana Yesu tunaenda kwa miguu. Tunaomba Baba ulinzi watu, ile amani ambayo tumeiacha katika majumba yetu Mungu tukaikute kama tulivyoiacha. Tunaweka hata siku ya Jumatatu mikononi mwako, Jumanne hata Jumatano wakati wa ibada, Alhamisi na Ijumaa tutakapo tena kukutana mahali hapa, Jumamosi hata na Jumapili Bwana tuende tukakutane na wewe. Ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki. Mungu akubariki wewe mwanamke ambaye umeacha muda wako kwa kuja kuungana nasi. Uende na amani ya Bwana. Karibuni, semina tunaendelea nayo siku ya Alhamisi. Mbarikiwe.
Let your glory be seen in me.
Let your glory be seen in me.
Let your light shine through me.
Your light over my life, Jesus.
Lord, I wanna be where you are.
Yes, Jesus.
This is my desire. Let your glory be seen in me.
Let your glory be seen in me, Jesus.
Let your light shine through me.
More of your light, more of you, Jesus.
Lord,